Honor your promises.
Na licha ya kilimo cha embe kuwa uti wa mgongo kwa uchumi wa kaunti ya Makueni, kilimo hicho kimekumbwa na ukosefu wa soko bora, lakini huenda hali ikabadilika kwa wakulima wa tunda hilo kwa zaidi ya wakulima 109,465 katika kaunti ya Makueni na pia kutoka kaunti nyingine nchini ambao wamekuwa wakihangaika kutafuta maembe yao soko. Hii ni baada ya kiwanda hicho cha maembe cha kaunti ya Makueni cha Kalamba kuanza rasmi kutengeneza sharubati na pia kuanza kuuza bidhaa zake katika soko la humu nchini. Steven Nzioka amezuru kiwanda hicho na kuzungumza na baadhi ya wakulima na hii hapa taarifa yake.
Ni kaunti kadhaa zinazokuza embe nchini, lakini kaunti ya Makueni ndiyo inayokuza embe aina ya apple ambalo lina umaarufu kutokana na ladha yake tamu. Miembe zaidi ya milioni 4.3 imepandwa kaunti ya Makueni na uzalisha zaidi ya tani 303,000 za maembe kwa mwaka.
Nalimanga sana maembe huko inakuanga mingi sana. Saa zingine unasikia ati imefika mahali imeanza kuliwa na mbwa.
Ili kuwanusuru maelfu ya wakulima, serikali ya Makueni kupitia kiwanda cha matunda cha Kalamba imeanza kutengeneza sharubati ya maembe na tayari imeanza kuuza katika soko za humu nchini.
Tuko na mtambo ambaye ni wa kutengeneza juice. Na huo mtambo saa hizi unaendelea. Tumeanza ile tunaita commercial juice production. Ni product ambaye imepimwa na kukubalika na Kenya Bureau of Standards, imepimwa pia na kukubalika na KRA, na kwa hivyo sasa it has now been approved kuingia kwa supermarket. Tayari we have over 10,000 bottles ambaye tumeproduce for the 500 ml. Na tayari we have sold over 3,000 bottles tangu tuanzishe production last week. We have sold over 3,000 bottles.
Hali ya usafi imezingatiwa vilivyo na ubora wa bidhaa unatiliwa maanani.
Saa hizi we are planning to produce over 3,000 bottles za 500 ml, na pia kwa sababu tumeona kuna wale wanataka ile sio mingi sana, so pia tuko na mpango ya kuproduce 300 ml so that kile customer anataka anapata hicho. Utakuwa sasa unapata utamu wa maembe ya Makueni wakati wa harvest season, lakini throughout the year tutakuwa sasa unaweza kupata hii juice. Ni product ambaye iko na shelf life ya 1 year na ni product tunaweka kwa room temperature. Kwa hivyo usiogope ati sina fridge. Kwa room temperature unaweka na inakaa vizuri.
Kibarua sasa kikibaki kwa wakulima kujizatiti kuzalisha maembe kwa wingi ili kuhakikisha kiwanda hiki kinapata maembe ya kutosha kuendeleza shughuli zake.
Hakikisha umeingia kwa kikundi ya wakulima wa maembe, kwa sababu kupitia hicho kikundi tutapata kupata bei mzuri na tutapata linkage.
Huku mashine hapa zikiguruma, wakulima kwa upande mwingine wakiahidi kuendeleza kilimo cha maembe ambacho kilikuwa kimeanza kudidimia.
Imetupatia hope kama tunaendelea na hii mradi wa kupanda maembe. Tulikuwa tumefika mahali hata kukata maembe, lakini wakati huu hata ile naendelea kushoot na tuachilia iendelee ili tusikanishe tena, tukuwa na maembe mingi, kwa vile tutaona hii ni kazi ambayo iko na malipo sana.
Sisi tunaweza furahia tukichukuliwa maembe kwa bei mzuri.
Ni tamu na bidhaa hii ambayo imetengenezewa papa hapa kaunti ya Makueni utaweza kuipata kwenye duka karibu nawe. Steven Nzioka, KTN Makueni.